Shukrani sana jamani, poleni na majukumu na ongeleni kwa mapambano. Naitwa Elizabeth. Nimekuwa nikimfuatilia Dr. Yusuph kwa muda mrefu. Nashukuru Mungu kuanzia mwaka jana niliweza kujiunga na lile darasa la kuanza kwa kishindo mwaka 2023, na mimi tayari nilikuwa nimeshapanga plani yangu kuhusiana na kuweza kufanya mapinduzi katika biashara yangu. Kitu ambacho mimi nilikifurahia, nimeweza kujua namna gani kwanza unaweza ukafocus na malengo. Unajua watu wengi, wafanyabiashara wengi tunafanya biashara lakini pia tunasahau kujua malengo yetu ni nini. Hiyo nayo ni changamoto. Usipojua malengo yako ni nini, pia hata focus ya kukimbizana na biashara inaweza ikawa kwako ni changamoto. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nimejifunza, namna gani unaweza ukaweka malengo yako chini na pia namna gani unaweza ukatoa huduma sahihi kwa wateja wako au watu wako ambao unawapata. Mimi binafsi nilikuwa nina vitu ambavyo nilikuwa na focus navyo, lakini mwaka huu nilikuwa na lengo langu ambalo nilijiwekea na nilishare naye Dr. Yusuph, na nilivyoenda nao lile lengo, lakini changamoto ikaja, nikawa napata wateja tofauti na vile vitu ambavyo nilifocus navyo. Sasa baadaye mimi nachompendea Dr. Yusuph huwa ana tabia ya kuwa anaangalia status zetu. Unajua pia nao inakusaidia unavyokuwa unapata training kutoka kwa mentor ambaye unamwamini, inakusaidia kila anavyo view status yako na pia kuona kuna sehemu gani anatakiwa kurekebisha, kuna sehemu gani anatakiwa uongeze hivi na hivi. Na pia ananijua mimi napenda sana kutumia video kuongelea kitu fulani hivyo. Mimi natoa solution na bidhaa za afya, nauza bidhaa za afya. Kwa hiyo pia huwa nimefocus sana huko, lakini pia sasa hivi nimeingia kwenye ngozi. Kwa nini nimeingia kwenye ngozi? Nilikuwa nafanya ngozi lakini kwa kiasi kidogo, lakini baada ya kujiona mbona nauza, yani natumia nguvu sana kwenye hizi package nyingine, lakini mbona package za skin situmii nguvu sana na wateja wanaingia. Kumbe wakati huo naye Dr. Yusuph alikuwa ananifuatilia, akaja akaniambia, Liz, naona kwenye hii kitu una work sana vizuri, kwa nini usianze kuipatia nguvu na ukaanza kuifanyia kazi? Jamani, mimi jamani, kiukweli napenda kupata comment kama hizi kwa sababu zinanipa nguvu ya kupambana zaidi. Kweli nikafanya matangazo. Mimi nina mtu personal namlipa kwa ajili ya kunifanyia matangazo, na Dr. Yusuph nishaishia nayo kwa waga siwezagi kufanya matangazo kwenye akaunti yangu, lakini nilishawahi kuifanyaga matangazo, kwa hiyo iko active tu nzuri. Kwa hiyo mtu akinifanyia matangazo namlipa, matangazo nafanya ndani ya siku 7, wateja wanakuja naongea nao. Jamani, yani namshukuru Mungu kiukweli, naendelea vizuri. Yani kiukweli naendelea vizuri, naendelea vizuri. Nilichogundua kwenye hizi biashara zetu, tunachokosea kutokujua. Unajua watu kweli wana changamoto huko duniani, wana uhitaji kweli kweli, lakini tunachotakiwa kujua sio wote watakuwa wa kwetu. Wanachotakiwa kujua kama sio wote watakuwa wa kwetu, ni watu gani ambao wewe utawalenga, watapata kitu kizuri, watapata kwa gharama nzuri, na pia watapata manufaa makubwa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nimekimaster vizuri kwa mentor wangu Dr. Yusuph, na naendelea kuwepo na namshukuru Mungu anaendelea kunifundisha vingi, na jinsi ninavyojiona sasa hivi I say napata picha kubwa, biashara yangu itaenda kukua vizuri vizuri na kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie wewe ambaye bado hujajua wapi uwepo, angalia katika huduma yako unayotoa. Je, huduma yako inalingana na uhitaji wa watu? Yaani nikisema huduma yako inalingana na uhitaji wa watu, unajua mimi kuna kitu alishawahi kuniambia Dr. Yusuph kuwa inawezekana mtu ana tatizo, lakini tatizo lake yeye sio la miaka wala la muda mrefu sana, lakini unajua kabisa kuna package ukimpa itamsaidia. Lakini watu wengi tumefocus na kutaka kumpatia mtu mapackage mengi, gharama inakuwa ni hivyo, unakuta mteja anagaili, mwingine unakuta anaona kwa changamoto hiyo ngoja tu niendelee kuvumilia. Umeona? Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaona kabisa hii package Mbona nikimpa inaweza kumsaidia na ni moja na unaweza ukampatia. Kwa hiyo nikawa nimejaribu kila anavyonisaidia, maana mimi huwa namrudia mara nyingi sana, kila anavyonielekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na mimi kweli naenda nafanya hivyo na napata matokeo mazuri. Kwa hiyo nakushukuru Dr. Yusuph, Mungu akubariki kwa ajili ya kuwa mentor mzuri, na endelea kuwashika mikono watu wengine ili waweze kunufaika na madarasa yako. Shukrani sana.